Na chakula. Kula. Kula. Fungua mdomo wako ule na wewe mbona unanitumbulia tu mimacho? Shika ule. Kula. Shika ule mbona? Kwa hiyo unasusa chakula eh? Au umeamua kulisumbua leo? Eh?
Kabla hujafa hujaumbika.
Kwa hiyo
Da, haujui la tendalo,
una maana gani yani?
ila Mungu anajua kwa nini kaniweka hivi hapa duniani. Namwachia yeye mweza, anajua yote. Mungu kaniweka hivi, ana kusudi yake.
Kusudi ya Mungu wewe ukatae kula.
Sijapenda kuwa hivi,
Eh? Kwa hiyo unakataa kula hapo Mungu hajanyoa kufanya hivyo. Ujishauri.
uzazi ungali upo.
Huko sitaki. Shika. Panua domo lako bwana wewe. Wewe unanisumbua nikuogeshe, nikufulie mavi yako. Sasa tena kwenye kula nimetafuta huko na kulisha hutaki. Unataka nini? Eh?
Da,
Nitakuacha ufe njaa wewe, unajua mjinga wewe. Kwa nini unaletea ujeuri wewe? Yaani napata shida kukulisha, kukuvisha, kukufulia mimavi yako bado unanisumbua, si ndio? Hiki chakula unakula hauli. Endelea tu na huo ujeuri wako. Unanitia hasira, sijui nikuwekee sumu ufe. Kwa hiyo hutaki kula, si ndio? Umeandaa kukaa na njaa mwaka huu wote au mpaka kufa kwako hauli. Sasa nakwambiaje? Sasa hutaki kula.
kumbuka hata wewe mwanamke utazaa mtoto kama mimi. Mungu ana kusudi zake.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo mi tena ukome kuniambia maneno kama hayo. Mimi siwezi kuzaa kituko kama wewe. Sasa kwa maneno ulioniambia utatafuta kukulisha.
Da, e Mungu, kwa nini umeweka hapa duniani kila siku manyanyaso, nalishwa manyanyaso, na kogeshwa manyanyaso? Hebu niepushe na hili janga. Kwa nini nateseka hivi? Nakuachia mweza, utajua la kufanya.
Bwana mke wangu, mimi nina wazo. Na wazo la nalo kutokana na maisha ya hapa. Mimi nimefikiria kitu kimoja. Ni bora tukafanya biashara tuweze kusaidiana majukumu hapa nyumbani. Kwa sababu majukumu hapa nyumbani yani yamenizidi kiwango. Sawa mke wangu, hebu fikiria sufuria tangu tuibandike asubuhi ile mpaka saizi tunachemsha tu viazi. Haya, hebu shemeji mpaka saizi atakula nini saa 6 saizi muda unakwenda. Kwa hiyo ni bora tufanye biashara ndogo ndogo ili ziweze kutusaidia.
Kwa hiyo hizo biashara ndogo ndogo tukifanya ndio tutakuwa tumeshapika. Yaani itakuwa mambo yanakuwa mazuri sasa.
Sio
Tutakuwa tukibandika sufuria tu muda wao imeiva.
hatujamaanisha hivyo, namaanisha hivi kwamba hivi tutakapokuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, ina maana visenti kati ya mimi na wewe tulikuwa tunajumlisha, basi tutakuwa tunakula mapema ili kwa ajili ya nani? Ya shemeji, ili aweze kula kwa wakati.
Yaani wewe muda wote unamfikiria huyu mzimu kuliko mimi mke wako, si ndio?
Ha? Wewe usikakako huyu.
Wewe anakuhusu?
Hebu tuachane na hayo. Sikiliza nikwambie. Mimi na wazo tufanye biashara. Kuna vitu vitatu ambavyo mimi nimevifikiria ambavyo ndio uvifanye. Cha kwanza, viazi. Ukange viazi. Cha pili, kama hutataka kukanga viazi, tukange miogo. Kule kwa mzee Kafira meno kule bondeni kule, ana mihogo mingi yule mzee yule. Tukijumlisha miogo, tukijumlisha ile mihogo na viazi tukikanga kwa pamoja, tuko mbali. Cha mwisho, kama utakuwa umeshindwa yote, basi tutengeneze vitumbua.
Ha? Vitumbua?
Sasa mbona unashangaa mke wangu?
Hivi mume wangu unanichukuliaje kwanza?
Da,
Sasa kwani mke wangu usipike vitumbua kati vitumbua tunaweza tukapika?
na kweli kazi ipo.
Hivi unaniangaliaga vizuri?
Mimi mke wangu mimi nakuangalia na tangu nikuoe mke wangu mimi nakujua fika. Mimi naamini vitumbua ni biashara ambayo inaweza ikatufaa.
Vitumbua ndapikaje mimi bwana? Mume wangu nao unataka kunichafua saa hizi, unataka kunivuruga. Unapenda tugombane gombane? Eh?
Mke wangu mimi sitaki tugombane. Mimi nimekuja hapa kukupa ushauri jinsi gani kuweza kusaidiana kwenye maisha.
Kwa hiyo umeona wewe ushauri wako mimi nipike vitumbua.
Sasa mke wangu, tutafanya biashara gani zaidi ya vitumbua? Kwa mfano vitumbua, mihogo au viazi vya kukanga. Tutafanya biashara gani zaidi ya hiyo? Hatuna hela sasa tufungue mtaji labda wa duka, hapana, hatuna. Eh? Hiki sisi ndicho nacho kidogo tufanye biashara ndogo ndogo.
Nisikilize, sina muda wa kupika hivyo vitumbua. Kwanza yani nilivyo azi yangu haifai kabisa na vitumbua, sijui unanielewa? Kama unaona mimi sifai, katafute hao wengine ili wapike hiyo vitumbua. Sio mimi.
Lakini mke wangu, mimi nimekwambia kwa wema. Kutoka gani nimekwambia kwa wema?
Bwana niache huko. Kwa wema kwa wema ndio nipike vitumbua. Kwa hiyo hujaona biashara zozote vitumbua.
Nuru.
Dashani.
Wow.
Karibu.
Karibu Nuru.
Asante jamani, habari za hapa?
Salama, karibu.
Karibu bwana.
Asante shemeji.
Wao dada.
Nimekumisi kakaangu.
Na mimi pia nimekumisi dada.
Basi nikupokee begi.
Jamani, niambie.
Safi.
Habari za siku?
Rahisi kama naota vile.
Mimi nipo, shikamoo.
Marhaba.
Nimekukumbuka.
Sasiku sana dadangu.
Safi.
Hivi upo?
Nipo.
Dada umenipokea sana dada.
Hamna, ndo nimekuja kakaangu, wala usijali. Nimekuja kwa ajili yako.
Karibu sana dada.
Nimefurahi sana dada.
Asante. Niambieni.
Safi za huko.
Safi.
Safi, habari za hapa?
Salama.
Za hapa safi, habari ya mjini.
Safi.
Naona umependeza mwenyewe.
Kimya.
Nipo shemeji yangu. Mwenzangu. Kawaida.
Siku moja moja na utukumbuke. Yaani mpaka nakumisi jamani.
Niambie kakaangu, naona unapendeza hatari.
Dada ni kawaida.
Mimi huyo nampendezesha.
Naona. Shemeji.
Nafanya awe
Hmm?
Ongeleni.
ili nipate mawifi.
Asante.
Naona ananawili.
Ah, kawaida, kawaida. Unajua bwana Pius bwana sasa hivi yupo anazidi kunawili.
Namuona.
Tupo naye bwana, tushamzoea.
Mimi tena ndo nampendezesha hapa, wenda nitapata wifi.
Naona kazi yako.
Dada acha kofi dada.
Lakini kweli.
Na naona vibinti vinapita pita sana hapa.
Ah, ukiwa na kaka ukose vipi?
Bora tupate wifi.
Nafikiri unanigia baraka.
Lazima tupate wifi. Mimi nakuombea hivi. Niambie.
Bwana sisi tupo. Maisha ndo kama ulivyotuacha kijijini, maisha ndo haya haya, hayabadiliki. Kila siku nenda rudi, tuko hivi hivi, tuko hivi unavyotuona hapa. Na Pius wetu tunaye, tupo hivi hivi.
Shemeji, maisha ndo haya haya kila sehemu.
Ah, we kijijini tofauti na mjini bwana wewe.
Kwa hiyo dada umekuja kumchukua nini?
Nawe mbona haraka haraka hivyo?
Maana nishamzoea kakaangu, yani nitajisikia vibaya kama kuja kumchukua.
Wewe naye maneno yako afu Nuru. Hebu tulia kwanza nipumzike bwana. Ndio kwanza nimefika, story ndo hizo hamna bwana. Nitaangalia lakini.
Alafu umekuja muda mwafaka, maana ndo pale nimebandika.
Sawa sawa.
Baadaye yani baada ya dakika kadhaa utakula.
Naona lakini nilikuwemo mule.
Wewe kwa si ushapiga simu?
Ah, cha mgeni hakina bajeti.
Ushapiga simu. Na kama mgeni umekuja basi wenyeji tutakaa njaa, wewe utakula.
Kwa hiyo utakula.
Lakini mimi mgeni mwenyeji.
Na kaka yako tena hapo.
Eti Tena leo namlisha mwenyewe.
Maana naona leo ndo atakula zaidi, maana analinga. Maana leo atakula sana.
Yaani leo ndakula
Na leo nakulisha mwenyewe.
mpaka sufuria ndamaliza leo.
Muone.
Kweli, wala sijali.
Unapenda sana kula wewe, muone.
Machale bana.
Jamani, ngoja mimi niwaache.
Shemeji, ndio nimefika tunaona toka.
Ah, yani sichelewi, kuna kitu kidogo nenda kukifuata afu ndarudi basi mrefu.
Unaenda?
Basi haina shida.
Natoka kidogo sasa hivi nakuja mke wangu.
Na wewe jamani.
Umeanza.
Sasa hivi mke wangu narudi, mimi sitachelewa.
Aya, nenda.
Shemeji, ngoja mimi nikuache sasa hivi narudi.
Haya shemeji, mimi nipo.
Ehe, Pius usani nikuletee nini kile kitu chako?
Kama kawaida yangu ile ile juisi.
Au sio?
Kaka na wewe hujaacha.
Jamani.
Niache vipi dada?
Sinakwambia kuwa anapenda sana kula huyo.
Ngoja mimi niwaache jamani.
Vitu vizuri yeye kwake ndo.
Haya shemeji. Haya mimi utanikuta nipo hapa.
Haya haya.
Kaka.
Usichelewe na wewe huko.
Dada.
Sichelewi.
Nimefurahi kukuona dada yangu.
Yaani nimeshinda mimi.
Mke wangu bwana, mimi nimekuita. Na swala zima la kukuita hapa ni kuhusiana na ujio wa shemeji. Na mimi nakujua hivi vibweka vyako. Haya masuala unapomfanyia shemeji mimi sipendezwi navyo. Kwa muda huu jaribu kupunguza vibweka. Jaribu kupunguza mambo yako yale.
Tabia gani unataka kuzionyesha? Hizo tabia nzuri unazozisema. Ushaanza. Yaani ukikaa bila kugombana gombana na mimi hata hujisikii raha, eh?
Mke wangu mimi sio kama napenda kugombana na wewe, hapana. Ila mimi ninachokwambia ni kwamba hivi, punguza vile vibweka vyako vya kumfanya shemeji, mara unamfanya hivi, mara unamvuta vuta, mara unamfanyaje, sio vizuri. Jaribu kubadilika. Alafu ndio utambue sasa hivi tuna mgeni, shemeji yupo. Basi tusipate sifa mbovu huko anapoenda akatupelekea sifa mbovu kwamba sijui wanamfanyaje, sijui kaka, sijui mimi sipendi ile hali, mimi sipendi itokee.
Sasa wewe shemeji, umeshamwita shemeji yule kakaangu wewe anakuuma nini? Alafu mtu mwenyewe kakaa kama mzuka, yani haeleweki. Yaani sielewi, yani mama sijui alikula nini. Jamani, Mungu aniepushe. Maana sije nikamzaa mtoto kama huyu. Alafu na wewe sitaki tuanze kugombana hapa.
Sitaki univuruge.
Mke wangu, jaribu kuelewa, uwe mwelevu kwa hili jambo ambalo nakwambia. Binadamu kama binadamu mwingine, kile unazongeza ni kufuru mke wangu. Usifanye hivyo.
Kwa hiyo kama binadamu basi undugu wetu sasa sisi, mimi najitoa mchukue wewe ndugu yako.
Ha.
Eh? Yaani kama ndo kaja dada anamchukua, nitashukuru.
Mimi sijakwambia kwa jambo baya.
Bwana mwenzako mimi nikelele hapo. Kwa heri, kwa heri. Wewe ndugu yako unavyomfanya, dada anakuja vibweka. Wewe inakuhusu nini? Huyu ndugu yangu mimi na alokuja ndugu yangu. Wewe hayakuhusu hata kidogo. Mtu ananipa shida, mara nimfulie, mara mimavi, mara nini. Leo tena unavyomfanyia, mbona?
Ndio hivyo nilivyokuelekeza. Kwa hiyo mimi usinichoshe na maneno mengi. Mimi ngoja niondoke zangu, nishatoka shamba nimechoka. Mimi nipite zangu jembe zangu ndani.
Aye bwana wewe nenda.
Wewe mtu mdogo unaambiwa kitu kimoja, mtu uelewe, unashindwa kuelewa kitu kimoja.
Bwana nipishe huko, sitaki kelele zako. Ushauri, ushauri. Kuharibiana siku tu hapa. Oh, yule dada yako kaja, sitaki aibu. Kama uko hutaki aibu, si ungeoa mwanamke mwenye stara. Mtu mzuri kama mimi nishike uchafu kama ule, yani nitashukuru kama kaja kumchukua. Nimemchoka. Yaani wale ndo wanaitwaga wale wanaowekwa ndani mizukule, ndo wale.
Pius kakaangu,
Naam dada.
toka nimefika hapa na siku ya tatu mpaka leo sijapata kabisa muda wa kuongea na wewe.
Ndio dada.
Vipi maisha ya hapa unayaonaje?
Maisha hapa ni mazuri, ni mazuri sana. Ila namwachia Mungu. Siwezi kusema ni mazuri au siwezi kusema ni mabaya. Yote Mungu anajua.
Kaka, mbona sijakuelewa? Unaniweka kwenye mabano najua.
Dada, siwezi kukutega na siwezi kukueleza hali halisi. Ni maisha ndivyo yalivyo, kwa kuwa niko kwenye himaya ya watu. Naweza kusema mazuri au naweza kusema mabaya, ila Mungu anajua.
Huwezi kusema mazuri wala huwezi kusema mabaya, ila Mungu anajua. Lakini upo kwenye himaya ya watu. Kaka, unanipa wakati mgumu sana wa kufikiria. Naomba utambue wewe ni kaka yetu. Na katika hii dunia sisi tumebaki watatu tu. Ni wewe, mimi na mdogo wetu Nuru. Na pia mbadala wako wewe ni mimi. Hatuna baba, hatuna mama. Sasa unapokuwa unanificha au unanipa mafumbo mafumbo hivi, mimi nashindwa kukuelewa. Naomba uniambie tu, yani weka wazi tu.
Dada, Nuru analea vizuri dada, kwa kuwa ye ni kama dada yangu tu kama wewe. Siwezi kusema mengi, ye ni dada yangu pia. Mungu anajua.
Sasa kaka, kama Nuru anakulea vizuri na unaishi vizuri, kwa nini unatoa machozi?
Nalia kwa fulani hivyo kuona, siku nyingi sijakuona. Hebu tumwachie Mungu dada. Niko kwenye himaya ya watu,
Wangu.
siwezi kusema mengi sana, ila Mungu anajua dada.
Mimi nina siku ya tatu niko hapa. Hukutoa machozi siku ulioniona. Kwa nini leo mimi nakuuliza ndo unatoa machozi? Unajua unanipa wakati mgumu kufikiria. Kuna kitu kama unakificha hivi.
Hapana dada, anaishi vizuri tu dada yangu, isikutie mashaka. Nuru ni dada kama dada wewe ulivyokuwa, ila
Basi unaweza tukaenda kule mbele.
sawa dada.